Bwana, karibu sana. Ninao mashabiki hapa sasa wataweza kutoa hoja zao, kila shabiki pointi zao, lakini pia wataweza kubishana katika hizo pointi zao kwa hoja maalum na za msingi kabisa kuhusiana na dabi ya Kariakoo katika siku ya kesho. Bwana, tuanzie hapo hapo Star. Nianze kwanza na Star kwanza. Bwana, kesho ni dabi ya Kariakoo na dabi imepelekwa Zanzibar brother. Utakuwa ni mchezo wa aina gani?
Nadhani kwa macho ya Watanzania na pia burudani wamepeleka visiwa vya karafuu Zanzibar. Nadhani pia Watanzania wamesubiria mengi.
Ndio.
Ila nikiwa kama mwananchi najua wana Simba watakuja wamekamia, na atakuja amekamia ili aweze kufuta uteja wake kwangu. Ila
Ina maana wao ni mateja kweli?
Haipingwi kaka.
Inajulikana.
Mara sita mfululizo hiyo sio kitu kaka, sio mchezo. Yaani ni kitu cha kawaida, yani wewe unaona ni fresh tu. Sasa kesho najua mnyama atakuja amejipanga kwamba naenda kukamia, sina cha kupoteza, nifute ule uteja wa Simba kupigwa na Yanga. Ila sasa mimi nilivyojipanga papatu papatu. Kaka.
Ngoja kwanza. Eti kesho utakuja wewe kama teja. Yaani kwanza ushakuwa teja, alafu kesho utakuja kwa kukamia.
Sio kwa kukamia, tumejipanga.
Umejipanga
kwa ajili ya matokeo ya kesho. So kwa sababu hiyo michezo imeshaisha, kwa hiyo kesho tunaenda kwa ajili ya matokeo ya kesho, kwa sababu huu ni msimu mpya. Kwa hiyo tuna malengo mapya ndani ya msimu.
Kwa hiyo maoni yako ni kesho kwamba Yanga anakufa?
Ndio.
Anakufa ngapi?
Ndani ndani sana 2-0.
Sasa bwana tutegemee kwanza kwenye eti mwana Simba kwa tusaidie. Anakufa ngapi Yanga?
Kiujumla mchezo wa kesho sio mchezo mwepesi sana kama watu wanavyofikiria. Ni mchezo ambao utakuwa ni mgumu, lakini wewe binafsi unaona maboresho ya Simba dirisha dogo ni tofauti kabisa na msimu ufanyeje uliopita. Imani ya Simba ni kwamba mechi ya kesho walio wengi wanatakiwa kufanyaje kupata matokeo, lakini mimi nasema kiujumla mchezo utakuwa mgumu, lakini Simba anaweza akapata ushindi wa goli 1-0.
Star, kesho Simba anapata goli 1-0 kwa nunge. Sio maoni yangu mimi, ni maoni ya shabiki mwenzako. Ili unaliangazia vipi kwanza?
Unajua wao wana matumaini ya kwamba wasipomuona Pacome Zouzoua mzee wa vitu wasipomuona huyu mchezaji wetu alikuwa majeruhi sana, amekaa ndo Clement, mtu hatari.
katika dimba, kuna Mzize
Wao matumaini yao wanajua kwamba wanaweza wakanimudu. Ila pia nataka niwakumbushe wana Simba, nigawieni kikosi chenu kwa mchezaji mmoja mmoja. Wao ukiona mchezaji mmoja mmoja kuna mchezaji wa kumudu wa Yanga kutokea Simba, basi jipe uhakika wa kushinda. Lakini mimi kwa siku ya kesho tarehe mosi, oya kaka, unajua mimi ndio msimu huu nimeongoza kupiga 5G na hakuna timu yoyote katika huu msimu ulioanza alishaonekana kupiga 5G. Sasa mimi naenda huyu mzee nisipompiga 5G nampiga 3 loko loko,
au sio?
Simuachi.
Bwana mtu achiki katika uwanja wa Zanzibar.
Yaani New Amaan Complex Tunarudi Dar es Salaam kwa kishindo kikubwa.
Zanzibar.
Yaani wananchi kuanzia namba 2, namba 3, namba 4, namba 1 ujue huyo nimewaacha kwanza, wanamuogopa akisikia protector. Yaani kama simu yako imeweka protector, ina maana hata ikijipiga kwenye rami mzee haipasuki.
Au sio?
Ina maana ndio namba 1. Sasa nionyeshe namba gani ambayo ni namba 1 katika Simba kumfikishia protector pale.
Simba wanayo Kasari. Kaisari ni mtu kidogo ambaye amekuja kwa ajili ya kuweza kuziba pengo. Wanamlinganisha, sio maoni yangu. Eti kwanza umeulizwa swali kwanza, mimi nisijibu kwa niaba ya mashabiki wa Simba, ingari nyinyi mpo. Shabiki wa Yanga kaulizaje? Namba 1 wao Diarra, kwa ubora ambao yuko nao, anaomba mtajie namba 1 ambayo yupo katika kikosi cha Simba ambaye katika siku ya kesho ataperform kwa uzuri kabisa.
Huyu golikipa tuliyemsajili hivi dirisha dogo amekuja kwa ajili ya kuziba pengo. Ukimwangalia mpaka sasa hivi takwimu zake sio mbaya, na hatuwezi tukamlinganisha na Diarra kwa sababu Diarra anaweza akawa kwa sababu ameishi kwenye form na kwenye msimu, amini kwenye ligi kwa muda mrefu, si ndio? Kwa hiyo na yeye anaweza akatumia kigezo hicho kwamba bwana huyu ni bora, lakini na huyu ni bora kwa sababu kwa mechi alizocheza ameonyesha kwa kiwango chake. Kwa hiyo na yeye ni bora zaidi kuliko Huyu hapa, kwa sababu kama mtu amecheza mechi moja, huyu amecheza 10, huwezi ukasema huyu ni bora zaidi, si ndio?
Mpaka zilingane.
Mpaka zilingane, si ndio? Kwa hiyo nadhani na huyu ni bora kulingana na mechi na jinsi na muda aliofanyaje aliotumia.
Bwana, bado shirikisho ama chama cha soka TFF hawajatoa niseme tamko ama adhabu endapo kama ikitokea. Unajua Yanga ana hasara na Simba ana hasara. Selemani Mwalimu kuna tukio ambalo alilifanya katika mechi ya Dodoma Jiji, lakini pia mechi ya Namungo Ibrahim Bacca kuna tukio ambalo alilifanya ambalo sio la kiungwana. Ina maana ni wote ni wachezaji ambao wanategemewa. Ukimwangalia Bacca ni beki ambaye ni center back ambaye anategemewa. Ukimwangalia Selemani Mwalimu katika safu ya ushambuliaji sana sana limetokea ili ambapo Simba ana Jonathan Sowah kutokana na mambo ambayo yanaendelea ndani ya wekundu wa Simba. Je, ili nyinyi kama mashabiki wa Simba na Yanga mnalichukuliaje? Kwanza tuanze na shabiki wa Yanga.
Kaka, nataka nikukumbushe kitu kimoja. Tunapomzungumzia Ibrahim Bacca, ni beki ambaye tunamtegemea.
Kama ikitokea akapewa adhabu,
Yaani kama ikitokea akapewa adhabu, ujue sisi kaka, Yanga ni timu kubwa, brandi kubwa Afrika Mashariki. Sisi hatujawahi kusajili watu ambao ni horera tu. Sisi hatusajili maneno kama wenzetu wanapeleka maneno huko. Sisi tunasajili vyuma, tunafika chuma tunakiona. Bacca asipokuwepo kuna na mbadala wake, kama tulivyomtoa Aziz Ki tukamleta Pacome. Watu waliongea oh, mpera mpera, sijui Yanga imeishia hapa, lakini mpaka leo kaka, hata asipokuwepo Azizi Ki sisi tunafanya vizuri. Kwa hiyo Ibrahim Bacca ni beki mstaarabu na ni beki makini wa kuaminika, lakini sisi pia tuna mbadala wake ambaye anaweza kuwa bora zaidi yake kwa muda ambao hawajamuona. Mimi naambia wana Simba wakae makini sana, wajichunge. Oa kaka, Yanga ni hatari yani.
Kwa hiyo mimi kwako natoka kabisa, anakufa ngapi Simba? Tunamalizia hapo.
Nisipomuua 5G kaka, mimi namuua 3-1.
Umesimamia kauli yako ya mwanzo.
Yani sintomuacha kwenye 3-1. Hawezi kunipindua meza kaka, yani yeye ni teja kwangu.
Bwana, shukrani sana. Bwana, tumalizie swali ambalo amelijibu mwenzako kwa upande wa Bacca. Simba Selemani Mwalimu alifanya tukio gari TFF kama wataweza kutoa tamko kuhusiana na aina ya mchezo mbaya aliyoweza kuonyesha na kupata kadi nyekundu. Itakuwaje? Hii sio hasara katika mechi ya dabi ya Kariakoo, hasa kwa kipindi hiki ambapo hauna Jonathan Sowah kutokana na baadhi ya adhabu ambayo aliweza kupatiwa.
Na sasa ile swala la mshambuliaji ni kazi ya mwalimu, si ndio? Kwa hiyo kwa sababu lazima ataangalia ni namna gani anaweza kuingia ili kuweza kufanyaje kuwadhibiti hawa wana Yanga ambayo ni timu pinzani ambayo tunaenda kucheza nayo kesho, na anajua kiu ya washabiki wa Simba na wanachama kwa ujumla, tunahitaji matokeo kesho ya aina yoyote, si ndio? Aidha ya 1-0 kama nilivyo, 2-0 kama nilivyosema, au 1-0 kama nifanyaje nilivyosema.
Ulivyosema. Bwana, asante sana brother, tumalizie bwana.
Asante sana.
Selemani Mwalimu anaweza kukosa mchezo wa kesho. Je, katika safu ya ushambuliaji ama anaukosa mchezo wa kesho? Katika safu ya ushambuliaji labda ni kitu gani ambacho kitakuja kuwa happen? Kwa sababu kuna vitu ambavyo vinaendelea kati ya Jonathan Sowah na wekundu wa Msimbazi Simba katika uwanja wa mazoezi, inaonekana hana nidhamu, akasimamishwa lakini kaitwa tena ndani ya kikosi. Je, endapo kama hatofanikiwa kuanza Sowah na hivyo mwalimu ampo naye tena, itakuwa ni dabi ya aina gani katika safu yako ya ushambuliaji?
Kwanza kabisa ninajua kabisa viongozi wa Simba pamoja na mwalimu wanajua lolote linaweza kutokea kwa TFF ikatoa nini tamko. Na mimi toka ile mechi ya juzi ya Simba na ilikuwa ni Simba na timu gani?
Na Dodoma Jiji.
Na Dodoma Jiji. Baada ya ile tukio, rais Simba walikaa chini wakaanza kufanyaje? Kufikiria. Najua striker aliyebaki ni mmoja tu, Mwangosi. Na ninavyoamini Simba ni klabu kubwa. Kuna kipindi hapa Simba wamecheza bila striker yoyote wakati na wote wako benchi. Nachokiamini hii mechi sana sana mechi za dabi zinaamuliwaga na watu ambao sisi hatufanyeje, hawategemei.
Hawategemei.
Kwa hiyo naamini dabi ya kesho pamoja na Simba ina madhaifu. Ukianza kuchukua mchezaji mmoja mmoja wa Simba na wa Yanga ukianza kuwalinganisha hawapishani sana, isipokuwa tu muunganiko wa Simba na Yanga ni vitu viwili tofauti. Nachokiamini kesho Mwangosi akipata nafasi kama Selemani hatakuwepo, Anaweza kufanya jambo kwa sababu alikotokea alikuwa anafanya vizuri, kwa sababu bado Yanga na wachezaji ambao wametoka daraja dogo kama alikotoka wapi huyo Mwangosi, na Simba vile vile kana wachezaji ambao wametoka kwenye timu ambazo zina madaraja kama alivyotoka Mwangosi. Naamini Mbeya City alipokutana na Yanga raundi ya kwanza alimpa changamoto, na huyo Mwangosi na Isa alikuwa miongoni mwa nini, alikuwa kwenye kikosi na Yanga kupata matokeo, alipata sare. Kwa hiyo naamini ni yeye mchezaji ni vile vile anaweza kufanyaje, akafanya jambo. Cha msingi ni kupewa nafasi na muda, anaweza kufanya vizuri.
Kutoa maoni yao kuhusiana na game ya kesho, dabi ya Kariakoo ambayo pia imehamishiwa Zanzibar katika siku ya hiyo kesho katika uwanja wa Amani. Bana, umetoa maoni yako, lakini maoni yao, lakini pia kwa upande wako mtazamaji wa Stein TV unaweza kuweka maoni yako katika upande wa kuweza kuandika maoni kuhusiana na game ya hiyo kesho kati ya wekundu wa Msimbazi Simba na kikosi cha wananchi. Kumbuka Simba Selemani Mwalimu anaweza kukosekana katika kikosi, lakini pia Yanga Ibrahim Bacca pia naye anaweza kukosekana katika kikosi. Je, utakuwa ni mchezo wa aina gani? Na wote ni wachezaji tegemezi. Tukutane katika uwanja wa Amani. Mimi naitwa J Brand. Bye bye.